Yes. What's up, people? It's your boy, Simon. Are you okay? If you are okay, then type in comment section, I'm okay. If you are not okay, just type, I'm not okay. Tutume maombi sehemu hiyo live bila na God bless the nature. So, as you can see, nimewasili katika mtaa Konki, mtaa wa Nax Vegas. Wale mafans wa Nax, inua mkono juu. Niko area yenyu bana, na area yenyu jo. Hii area yenyu imetulia fine. So guys, kindly just pray for me. Niko katika misheni ya kusaidia ndugu yangu Chris Majani. If you know Chris Majani, mkono juu. If you know Ross, mkono juu. If you know Saimo, mkono juu. If you know Mama Lona, mkono juu. Hiyo ndo familia yangu. So guys, our family is under attack, is under some attack by huyu mzimu mwenye anaitwa Miami. Na nimefika huku Nax bana, nimefika huku Nax though ni siku ya jo, kuna njaa bana. Nilikam na cameraman, nimekam mimi na cameraman na some stuffs za kukula na nini nini. So guys, kindly kama uko huku na you want to say hi to me, unaweza tu ni beep. Niko tu hapa Nakuru. Kama unajua hapa karibu, acha niwaambie karibu tu Njoro town. Lakini usiniulize ni wapi haswa. Niko tu hapa karibu Njoro, eh? So kindly guys, kindly kama uko hapo unaweza come tu ni say hi kwa mimi, unisaidie kutafuta ndugu yangu. Anyways, thanks kwa wale wenye wamefanya hii safari ikakuwa successful. Kama ulinitumia kitu hapo kidogo na kufanya nifike Nax, si Mungu akubariki tu sana. Mungu akubariki sana. So guys, kabla niendelee sana, let's just tuimbe kidogo, si ndio? Ndio cameraman. Ndio cameraman, acha kuwa bubu. Alafu kwa ile niliambiwa unafaa pepo ikikuja. Pepo ikikuja unaniambia ako nyuma yangu. Sasa pepo anakuja hadi uni alert bana. Guys, huyu cameraman pia anahitaji maombi. So tunafaa tumuombee pia. So guys, let's sing. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu. Oh, na ijulikane, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Ni wewe, he? Ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 Oh, umenibeba, umenibeba, umenibeba. So cameraman, by the ile kamera, sambe mtu ile kamera yenye alikuwa kwa bag yangu nani, as in Biblia na anointing hands. So nisaidie hiyo Biblia nani. Guys, ni Nax. Nani anajua Nax Vegas? Leta Biblia na anointing hapo nani? Na anointing. Leta tu Biblia na anointing. Angalia kwa ile mzigo yangu kubwa ile. Ile yenye nilikuja nayo. Okay guys, mnashangaa naongelesha nani? Niko na nani? Kuna kamtu kenye kamtoto fulani hapa kalikuja na sisi. Come tu, come tu. Come tu, come tu hivyo nimekam. Come tu, come tu. So tuna stay kwao. Msalimia watu. Come, come.
Saseni. Saseni tena.
Poa.
Mimi naitwa Beryl.
Kwenye huko Nax?
Eh.
Tuko sasa hii ni tulipata hifadhi kwa kina Beryl huku Nax tu. Sasa yeye ndo anatushughulikia pande ya chakula nini nini. So ni hivyo tu, unafanya fanya kukaa hapo tu. Ama utapiga sasa na mimi. Unajua kuimba? Hebu imba, imba, imba wimbo moja. Shika, shika, shikilia hii. Hii ni voice. So niko na yeye huku nani, huku Nax. Niko na Beryl, usishikilie chini, inachukua voice. So unashikilia hapo karibu na mdomo. Hivyo. So tuko huko Nax na Beryl na ni maombi tu na nani. So Beryl, si utuimbie hadi wimbo moja kidogo. You're a church girl, so niambie wewe ni wa church.
Eh.
Sasa tuimbie wimbo moja.
May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power,
May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down.
I will never cease to praise my Lord. Amen.
I will never cease to praise my Lord.
I will never cease to praise Jehovah my Lord.
my
I will never cease to praise my Lord.
Na ingine ya mwisho.
Come and reign.
Holy Spirit,
Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and heal,
come and heal.
Holy Spirit, Holy Spirit, heal. We welcome you to come and heal. Tawala, tawala, Roho tawala, twakualika utawale.
Thank you, thank you, thank you much. Simama tu hapa, leo napiga set na wewe. So unajua kemea mapepo? Tulia tu hapo. So guys, as you can see huyu ni Beryl na huyo ndiye ametupea hifadhi huku Kisumu. Kisumu. Huko inaitwa Nakuru. Huyo ndiye ametupea hifadhi huku Nakuru. So wacha tuende chini kwa magoti tuombe. So guys, tutoke comment section kidogo and let's bow and pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako wakati huu mwingine. Nasema ni asante ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Nasema ni asante kwa kutuongoza, kututoa Baba Jehova kutoka Kakamega. Tumefika Nakuru, tunasema ni asante. Tazama tunakuja kinyume na nguvu za mapepo, nguvu za magiza, nguvu za ibilisi zinakaja kuja kutuangamiza hapa na pale. Tunakataana nazo katika jina la Yesu Kristo zikaweze kushindwa. Nakuja kinyume na nguvu za shetani zikaweze kushindwa. Tazama Baba Jehova, tunakuhitaji katika sehemu hii Baba Jehova. Tazama tumeshuka katika mji huu Baba Jehova, Mji wa Baba Jehova wa Nakuru Jehova, tunakataa Baba Jehova, wacha huu mji uweze kukubali Baba Jehova, wacha huu mji uweze ukatukubali Yesu Mwenyezi Mungu. Tazama Baba Jehova, yamekuwa Baba, hii safari haijakuwa rahisi Baba Jehova, imekuwa safari yenye changamoto, imekuwa safari yenye imejaa Baba mikosi, imekuwa safari Baba Jehova inakuja Baba na vita tofauti tofauti, na tunakuja kinyume na nguvu za shetani, tunakuja kinyume na nguvu za ibilisi, tunakuja kinyume na nguvu za shetani zitakazokuja kuangamiza, zitakazokuja kutufuata, zitakazokuja kutupeleleza kutoka Baba Jehova kule nyumbani tulikotoka mpaka hapa Nakuru, tunakemea katika jina la Yesu Kristo zikaweze kushindwa. Shetani hana mamlaka, shetani hana mamlaka. Nakemea nguvu za shetani, nakemea nguvu za ibilisi, nakemea mapepo Jehova. Tazama Baba Jehova, naitaka uelekezo wako Baba, nikajue ni jinsi gani Baba Jehova nitaweza kurescue ndugu yangu, nitaweza kuingia katika Baba Jehova hilo jengo lililo na ndugu yangu. Nakatana na nguvu za shetani, nakatana na nguvu za miami. Shetani hana mamlaka, shetani hana mamlaka. Nguvu za shetani nazikemea katika jina la Yesu Kristo, zikaweze kushindwa, zikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. By the name of Jesus Christ. Tazama Baba Jehova, kanihifadhi Baba Jehova. Tazama Baba, nilipofika hapa Jehova, naleta mpango zangu zote mikononi. Nakataa nguvu za ibilisi, nakataa mapepo yanayokuja kuangamiza maisha yangu, yanayokuja kuangamiza Baba Jehova kile kitu Baba Jehova ulichoweka katika mikono yangu, nakatana nayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nakemea katika jina la Yesu Kristo. Shetani hana mamlaka, shetani hana mamlaka. Nakuja kinyume na nguvu za shetani, nakuja kinyume na nguvu za ibilisi, hataweza kufaulu kutuweka katika jina la Yesu Kristo. Nakemea the name of Jesus, nakemea the name of Jesus, nakemea the name of Jesus. Shetani hana mamlaka, shetani hana mamlaka. Nakemea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tulia, tulia, simama hapa hivi. Simama hapa. Umefuata nini hapa? Nakataa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka, hauna mamlaka by the name of Jesus Christ. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Nyamaza!
Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hautaweza kufaulu, hautaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Hautaweza kufaulu in the name of Jesus Christ. Hautaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hautaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nakemea in the name of Jesus.
Amen.
Nilikuambia maombi hayatakusaidia Simon. Nilikuonya lakini unisikii.
Yaani ulinifuata kutoka niko Kakamega. Sasa mpaka huku Nakuru bado unanifuata. What do you want? Katika jina la Yesu Kristo, nawasha moto wako, nawasha cameraman yoke, nawasha moto wako, ushuke mahala hapa by the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ.
Hautasaidika.
Fire in the name of Jesus Christ.
Hautasaidika.
Fire in the name of Jesus Christ.
Fire.
Fire in the name of Jesus Christ.
Nakukataza.
Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ.
Amen.
Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Sikuachi leo.
Fire katika jina la Yesu Kristo. Na kuchoma katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
In the name of Jesus Christ.
Shindwe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ushaiona vitu kama hizo? Ushaiona?
Hapana.
Oh, sawa sawa. Sema tu hapo nyuma ya cameraman. Guys, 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 guys. Mnisaidie tu kwa maombi, mnisaidie kwa maombi. Na as you can see niko na axe. Na nangoja tu nione kama labda mtume atatokea. Jua nilielekezwa hii sehemu hadi kwa kina Beryl nilielekezwa na nani, na mtume. So I think bado nafuatilia hiyo story tu yangu. Nijue kama mtume anaweza tokea ama anything, nijue ni aje, nijue hadi sijalocate hiyo nyumba yenye Chris yako. So anipeni guidance kutoka hapa mpaka wapi. Nione ni kama naweza locate hiyo nyumba. Unaona? Ndo tuendelee. Meanwhile, let's just be praying and tunani tufanye nini? Tuimbe kidogo, si ndio? Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Yawe, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako wakati huu wa leo Jehova. Tazama Baba Jehova, nalilia maisha yangu na kutanguliza katika kila jambo Baba Jehova. Nakuja kinyume na mapepo, nakuja kinyume na nguvu za shetani. Tazama Baba Jehova, pale tulipokosea kwa sehemu moja ama nyingine, nakatana nayo katika jina la Yesu Kristo. Shetani hataweza kufaulu. Shetani hataweza kutufaulu Baba Jehova. Nakuja kinyume na nguvu za shetani, nakuja kinyume na nguvu za ibilisi, nakuja kinyume na mapepo. Hayataweza kushika mambo ya Jehova, hayataweza kunilocate katika jina la Yesu Kristo, hayataweza kunilocate katika jina la Yesu Kristo Baba Jehova. Najidedicate unto you O Jehova, najidedicate unto you O Lord Jehova. Tazama Baba Jehova, kanyoshe Baba Jehova. Baba pale Baba Jehova nakuhitaji Baba Jehova. Kahusika kwa kuwa wewe ni Jehova, kahusika kwa kuwa wewe ni Baba, kahusika kwa kuwa wewe ni Jehova. Baba Jehova, nakuja na nguvu za shetani, nakuja kinyume na nguvu za ibilisi, nakuja kinyume na nguvu za Maxwell Baba Jehova. Hataweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo, hataweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Baba tazama Chris Majani pahali yako anapitia magumu Jehova, na niko ni kwa ajili ya kwenda kumsaidia Baba Jehova. Kanipe nguvu nikaweze kumfikia akiwa katika hali yake salama, akiwa katika hali yake salama. Nakuja kinyume na nguvu za mashetani, nakuja kinyume na nguvu za mapepo, nakuja kinyume Baba Jehova na miroho za Miami, wale maagents wote wa Miami nakatana nao katika jina la Yesu Kristo. Hataweza kupatikana katika jina la Yesu Kristo, hataweza kumuona katika jina la Yesu Kristo, na nitaweza kwenda kumrescue in the name of Jesus Christ, nitaweza kumrescue in the name of Jesus Christ. Hataweza kuchukuliwa, ni katika jina la Yesu safi. Naomba nikifahamu kwamba Baba utaweza kutenda, in Jesus mighty name I believe. Kristo. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Jehovah Jireh. Yes, yes guys, bado niko Nax Vegas, Nax Vegas, Nax Vegas na takaje?
Kama kidogo.
Ni kama kidogo. Wewe kama niambie kama kuna kitu nataka kuniambia.
Mambo?
Poa.
Nimekupata hapo ukiomba, umenibamba. Nilikuwa nauliza kama unaweza kuwa mtu wangu.
Ni maajabu. Guys, hii ni maajabu, hii ni maajabu we. Unaona tu mtu anasema Biblia pole pole unakuja kumdistract.
Ni vile tu umenibamba.
Nimekubamba katika jina la Yesu Kristo, si ndio? Unajua Mwenyezi Mungu?
Namjua.
Sasa naweza taka mimi na wewe tu share a verse of God, unaona? Wewe ni msichana mdogo na unafaa saa hii usiku na unaanza kuadmire watu sana, unaona? Unafaa ujue Mwenyezi Mungu na uendelee na mambo zako vizuri, unaona? Wewe ni msichana mdogo sana. Wewe msichana mdogo sana na saa hii mambo ya mahusiano, mimi by the way saa hii mimi niliachana na mambo ya mahusiano. Mimi sitaki mpenzi. Sitaki mahusiano. So bad, no, too bad. So mimi hadi si mtu wa huku. Mimi nimekuja tu huku kutembea. Sasa hadi mimi sikujui. Mbona unanijua?
Yes, nakujua, sinakuona.
Sasa Umeniona saa hii? So inatokea tu unapenda tu mtu unaona saa hii.
Tunaweza enda hivi mandirau hivi.
Hii ni maajabu. Hii ni maajabu guys. Guys, hii ni maajabu. So unaona tu huku mtu alafu unaanza kumfuata.
Tuende tutembee kidogo.
Eh.